Kwingineko, kundi la Chyulu Development Foundation kutoka wadi ya Ivingo Kibwezi na kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Makueni linaendeleza mpango wa kutumia ushawishi wa kitamaduni kama njia mojawapo ya kulinda mazingira, ikiwemo msitu wa Chyulu na hifadhi ya wanyamapori ya Tsavo. Kulingana na mwenyekiti wa Mwaniki Mololo, msitu ni uhai na sio tu kwa binadamu na mazingira bali pia kwa asilimia 80 ya viumbe vyote vya porini. Hivyo kutumia vyema na kuilinda ni kwa maslahi ya watu wote na maendeleo kwa jamii nzima. Hii leo kituo maalum kimefunguliwa eneo la Yumbuni kufunza jamii umuhimu wa kulinda mazingira.
Aim yetu kubwa ni kuhamasisha wananchi tuache mambo ya kuwa uuaji wanyama, ndio wasungu wakitoka ng'ambo waje waone hao wanyama ndio tuweke pesa mfukoni. Pia hata sisi ni wasungu katika hii area. Sasa tukihamasisha wananchi tutapata watu wengi wakuja kuangalia hizo wanyama na tutapata pesa ya kusaidia community.
Tumeanzisha mpango huu kama Chyulu Foundation wa kuweza kurudisha Wakamba wetu kwa ile inaitwa positive cultural practices, kama vile kukuza miti katika eneo zetu za ku worship na pia kukuza tabia katika jamii zetu kupitia kwa kama vile elders.
Wakati wa zamani wawindaji walikuwa wanaenda kwa waganga, wanapewa madawa ili waende msituni bila kushikwa na askari. Lakini kwa sasa tunasomesha watu waache hayo mambo ya uwindaji, sababu uwindaji hauna faida. Wakati tumeacha uwindaji na tumeacha wanyama wetu, tunapata wageni.
Some of the benefits which this community gains from the cordial relationship with the partners in the national park is some of our youths have been employed as honorary warden, and also some ladies are honorary wardens in the national park. This has helped to lower the levels of unemployment.
Je, wewe ni Mkristo ambaye